Karibu mtazamaji, hii ni Uyui Media Digital na hii ni ripoti kutokea Tabora na mimi ripota wako naitwa MK Magesa. Karibu. Leo tunayo story kutokea wilayani Kaliua mkoani Tabora ambapo yamefanyika hitimisho la mafunzo ya kijeshi yaliyochukua takriban siku 7 kwa jeshi la wananchi na yamefanyika katika msitu wa hifadhi ya Isawima iliyopo katika wilaya ya Kaliua.
Jamani, tuko salama sana Tanzania.
Kutoka katika hifadhi hii ya msitu wa Isawima, hiki ndicho walichokifanya wakati wa hitimisho la mafunzo ya siku 7 kuonesha umahiri wa jeshi la wananchi wa Tanzania katika mafunzo haya, ambapo zaidi mkuu wa brigedi kanda ya Magharibi Brigedia Jenerali Julius Gambos anaeleza dhamira ya mafunzo haya.
Lengo la zoezi hili ni maandalizi ya zoezi lingine kubwa ambalo litafanyika maeneo haya haya. Kwa hiyo tunafanya maandalizi na uhakika kabisa zoezi linalokuja litafanyika kwa kiwango cha juu zaidi. Lakini vile vile ni kuwaweka makamanda na wapiganaji kuwa tayari wakati wowote kuilinda nchi yetu. Sisi ni Watanzania, sisi ndio walinzi, sisi ndio tunaotakiwa kuhakikisha kwamba Tanzania ni salama. Ili tuweze kuhakikisha Tanzania ni salama, lazima tufanye mazoezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili ni lengo mojawapo la zoezi hili. Lakini vile vile kulingana na hali ya siku hizi, maadui wamekuwa wa aina mbalimbali.
Eneo tunalofanyia mazoezi ni la msitu, kwa hiyo tunaita mapigano maalum, special operation. Kwa hiyo tunajifunza vile vile namna kuendesha operation za misitu. Hilo vile vile ni lengo la zoezi hili.
Katika hitimisho la mafunzo hayo ya kijeshi yaliyochukua takriban siku 7, mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Philemon Sengati ndiye amekuwa mgeni wa heshima katika kufunga mafunzo haya, na hizi ndizo nasaha alizozitoa kwa jeshi la wananchi pamoja na wananchi wa Tanzania.
Tanzania ni tanuru la amani. Nyie vijana ndio agent wa amani Tanzania, Afrika na kwenye jumuiya ya kimataifa. Endeleeni kuonesha umahiri wenu, uzalendo wenu na mapenzi yenu ya dhati kwa nchi yenu ya Tanzania kwa kujitoa kweli kweli na kujua kwamba hakuna mtu nje ya Tanzania ataijenga Tanzania, ni sisi wenyewe. Ndugu zangu, hakuna mbadala wa amani linapokuja swala la maendeleo. Hakuna mbadala wa amani linapokuja swala la ustawi. Na ndio maana uwekezaji ni mkubwa sana. Mimi niseme tu, tuendeleeni hivi hivi. Sisi viongozi wa mkoa tutaendelea kuunga mkono mambo mazuri yanayofanywa na vikosi vyetu ili kuhakikisha kwamba dhima ya kuona tunakuwa na wanajeshi ambao wanaendana na wakati wa sasa, wanajeshi ambao wanaendana na ulimwengu wa sasa wa sayansi na teknolojia, wanaoweza kunyumbulika. Na ndio maana tunafanya kazi kubwa katika Afrika na jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kwamba tunadhihirisha kwamba Tanzania ni tanuru la amani.